Bwana apewe sifa. Tumetoka hapa kanisani, tumekutana naye Jumapili njiani kule, tumeongea naye, baadaye anasema bwana mimi nitakuja tena, mtumishi shika hii 5,000 unywe soda. Yaani kahubiriwa neno na akaitwa kuja kumtumikia Mungu kwenye madhabahu na bado akatoa hela yake. Unaona kibali kinavyokuwa cha ajabu. Ndio maana nawaambia nyie sio watu wa kawaida. Yaani usijichukulie kawaida. Wewe ukijichukulia kawaida, mimi sio wa kawaida. Utanitazama nje tu hivi, lakini ndani mimi sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sio wa kawaida. Yaani mtaniangalia kwa jinsi mnavyoniangalia, lakini mimi sio mtu wa kawaida. Ninajua Mungu ninayemtumikia kabisa. Mungu yupo na anaishi pamoja nasi. Mungu hajawahi kutuacha hata siku moja tukaaibika. Bwana apewe sifa sana. Tembea washuhudie watu. Unavyobeba hata watu, yaani unakutana nao huko. Jamani, Mungu anafurahi kwa sababu unaujenga mwili wa Kristo. Sawa, hili ni hema tunatakiwa tulijenge, watu waje waabudu. Lakini unapomhubiria mtu neno, unapomshuhudia mtu matendo makuu, kumbuka pale unajenga mwili wa Kristo. Unajenga mwili wa Kristo kwa sababu unawaleta watu hemani mwa Bwana. Wako watu wameumizwa, kama huyu kijana anasema mimi huko nilikokuwa nasali ni changamoto. Yaani ni changamoto kweli kweli. Na mwingine alikuwa anasali kwa Wakatale. Anasema sasa hivi yani siuelewi ibada zao, wamekuwa ni watu wa ajabu. Kashukuru sana, akasema yani nikija hapo mimi nakuja kuambia, tukamwambia wewe njoo, baba yetu sio mchoyo wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe baba sio mchoyo wa madhabahu, baba yetu sio mchoyo wa madhabahu. Tunachompenda baba, baba anakupa uhuru kwa sababu anajua huduma ulioibeba ili uitoe na watu wengine wapokee. Baba yetu naye anapenda kupokea vile tunavyovitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuzidi kumuombea ili Mungu aendelee kumtunza, Mungu aendelee kutunza huduma, karama na vipawa alivyoweka ndani yake. Unyenyekevu uendelee kuwa wa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikusihi mwana wa Mungu, ukiwa uko mtaani, shuhudia watu. Washuhudie watu, waambie jamani, Mungu anakupenda. Mtu atakuja kuabudu hapa, sisi ndio tunatakiwa tujaze hili kanisa. Sisi ndio tunaotakiwa tuwalete watu. Unavyokuwa mtaani wewe uwe barua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe uwe barua, sio kwamba sasa ndio unapika pale, saa zingine labda kitu kimeisha, unasema ah, ngoja nikurupuke tu gengeni. Jiangalie hivi huku kichwani naendaje? Hivi huku nimevaje? Nyakua hata hapo kamtandio kasafi jifunge, kwa sababu unaweza kukutana na kondoo hapo. Ukashangaa unamhubiria, yaani anakuangalia nini hubiria amevaje. Sasa unaenda kumhubiria mtu, yaani ueleweki, ndio umechafuka, uko ovyo ovyo muonekano wako, hata umshawishi yule mtu kuja kumtumikia Mungu wako unayemtumikia. Tujiweke sawa tukiwa hata nyumbani wa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujiweke sawa. Jimwagie vimaji vyako, tafuta kablozi kako, hata kakushindia nyumbani kawe safi, safi. Unaenda gengeni pale hata watu wakikuona. Mimi ukija pale ukiniita Esther unipati, ukinitafuta Esther, ni mama mtumishi ninaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukija ukitafuta mama Esther unipati. Mimi naitwa mama mtumishi wa pangaji yote. Sasa kwa sababu wananiheshimu na mimi najitahidi sana, hata kama changamoto zimetokea ndani mimi na mume wangu, najikausha yani kama vile nina furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sitaki kule wajue, kwa sababu wakijua nitawapa maswali. Yaani nitawapa maswali. Usi ndio tunamuita mama mtumishi huyu. Leo vipi? Yaani tukae na watu tuwe wajanja kama nyoka na tuwe wapole kama ua. Watu wanatusoma. Siku moja kijana mmoja mpanga pale kwetu akasema, mama akamwambia hivi, wewe utaoa lini? Make pale kwetu na mwaka wa 5. Wewe utaoa lini? Akasema, ah bibi mimi kuoa sasa hivi siwezi. Mama akamwambia, kwa hiyo unataka kuoa au kwenu Bukoba? Akasema, mimi bibi ratiba ya kuoa sina, wanawake wanasumbua. Yaani nipate mpaka mwanamke kama mama mtumishi na baba mtumishi wanavyopendana hivyo. Nikasema Mungu wangu, Mungu ainuliwe. Kwa hiyo nikasema hawa wanatutazama. Yaani tukae mtaani kwa akili kabisa. Yaani usikae kwa kujisahau ukalopoka wanawake. Mmetofautiana. Haitakiwi. Inatakiwa uangalie hapa niliokaa nao ni watu wa jinsia gani. Sababu kila anayekuja mama mtumishi upo. Kuna dada mmoja akija, wow mama mtumishi. Yaani anafua nguo anakuta nimewanulia. Kwa sababu jina unaloitwa sio jina la kawaida. Yaani jina unaloitwa sio jina la kawaida. Wewe utachukulia ni jina la kawaida kwa sababu wewe labda ni mtumishi unavyokuona, hapana.